Unaanza kukufuata. Nasema uongo? Hiyo ndio ulipewa, imewekwa kwa macho. Unaona pepo la tumbo imewekwa kwa macho yake. Akikuangalia kama ni mwanamume utamfuata tu, kama huna mume. Sasa sikia tu nimfuate. Una miaka mingapi wewe? 28. Umeolewa? Hauwezi ukakaa na ndoa kwa sababu usiku unalalaga na mkono, unalaga na mwanamume. Nasema uongo? Kuna mwanamume anakuja anafanya naye mapenzi na huyu mwanamke. Kwanza, kitu cha kwanza ulianza kulala na mnyama katika ndoto. Nasema uongo? Ulilala na snake. Ni uongo ama ni kweli? Ni nini ulilala kwa the first time ndio sasa mwanamume anza? Sema, maana nakwambia usiseme. Sema kabisa. Ni nini ulilala nayo mara ya kwanza? Kando na hao wanaume amekuja katika ndoto mnafanya mapenzi na umemzalia watoto wa kipepo na unanyonyeshaga watoto katika ndoto. Sasa hii ndio wamekuwa wakubwa unyonyesha, but umekuwa ukinyonyesha. Nasema uongo? Eh? Ni kweli. Sasa hauwezi kupata bwana. Wewe ulishaolewa ukavunja ndoa. Kwa sababu gani? Hauwezi kukaa katika ndoa, maana tayari katika ulimwengu wa pepo ameolewa. Sasa mpaka tumtoe huko ndo aolewe na mume physical, lakini ako na mume spiritual huyu. Na ni mtoto mdogo 29, lakini ana watoto wa saba. 7 kids, demonic kids. 7 demonic kids. 7. Ama nasema uongo sasa? Haya mambo ushaniambia. Hujaniambia na nimejuaje? Ako na 7 kids wa kimapepo na nawanyonga sasa mahali walipo wakufa. Hawa watoto wote. Wote nimewashika na moto. Kufa. Kufa. Kufa watoto wote. Na waua watoto. Haya ndio mapepo yanakuja usiku la watu. Haya, na yaua. Hawa watoto wote kufa. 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 Piga nduru ukienda. Piga. Piga. Piga ukienda. Piga ukienda kabisa. Piga ya kwanza. Ya kwanza. Ya pili. Ya tatu wote na wanyonga. Kufeni, kufeni. Kufeni kabisa. Kufa kabisa. Watoto wake wote nimewaua. Wote wa saba, na huyo mwanamume pia nimemkamata. Nimemkamata huyo mwanamume. Namtia into pieces. In the mighty name of Jesus, I set her free. Usiogope maana umefunguliwa. Uko unataka kulala na bwana? Uko hutaki. Uko umeshika mimba. Lakini before hujashika mimba uko unapenda kulala na bwana? Nini kilikuwa kinakufanya ukatae kulala na bwana? Uko uchungu. Na bwanako nguvu zake zilikuwa zinaenda wapi? Zilipotea. Mtoto alipofikisha 1 year 8 months nguvu zikapotea pasipo sababu. Si kwamba zilipotea, yule mwanamume wa kipepo ndo alizichukua. Ndio ili wasifunction na huyu alale na huyo pepo. Inua mikono, sema Bwana Yesu nisamehe dhambi na unitakase. Kuanzia leo natolewa kwa ulimwengu wa pepo na kubali ulimwengu wa kiroho wa kumtumikia Yesu Kristo. Kumtumikia Yesu Kristo. Pokea moto wa Roho Mtakatifu sasa mahali ulipo. Receive the fire. Fire, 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 fire. Let the fire of God burn every satanic power. Kila moto, kila ufalme wa macho, pepo lililo pepo. So unaona mapepo yote katika macho, katika mikono, mapepo crown uliovishwa na cheni ya kimapepo nimeikata. Kila roho, kuna bangili uliwekwa kwa mikono na kuna ring ulivishwa kwa miguu yako. Na huyu kuna kitu amewekwa katika sehemu zake za siri. Na ndio maana akikutana na mwanamume wa nje katika ndoa, akikutana na mwanamume mwenza hata lala na bwanake, kwa sababu kuna pepo limeingizwa ndani ya sehemu zake za siri. Naachilia moto kwa hilo tumbo. Moto kwa hilo tumbo. Hiyo pepo ianze kutoka. Ianze kutoka. Hiyo spirit ilipandwa kwa tumbo lako, ianze kutoka. Come out! Come out! In the name of Jesus, I say come out. Hiyo pepo mlitupa kwake. Si mliingiza huko? Haya, toa. Toa yote. Toa yote. Toa! Toa! Nimesema utoe. Toa yote.